Ili uwe wa kwanza kujua kila kitu kinachoendelea katika manispaa ya Morogoro, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka huu tulikuwa tuna uchaguzi wa kuchagua viongozi, na bahati nzuri uchaguzi umeisha salama kwa amani, na sisi kama bodaboda tumeshiriki kwenye uchaguzi huo. Lakini hivi majuzi kumetokea kauli tata ambazo zinasababisha sintofahamu hasa kwa sisi waendesha pikipiki. Baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa wametoa kauli kwamba watafanya maandamano nchi nzima, maandamano yasiyokuwa na kikomo kwa ajili ya kupinga matokeo ya uchaguzi. Sisi kama chama cha waendesha pikipiki, kwanza tunalaani kauli hiyo ya viongozi hao juu ya maandamano wanayotaka kuyafanya, lakini la pili tunathibitisha kwamba tumekubali matokeo ya uchaguzi na hatuko tayari kushiriki kwa hayo maandamano. Sisi kazi yetu ni kubeba abiria, kupata riziki kwa ajili ya familia zetu.
Sisi kama viongozi wa bodaboda, baada ya kulipata hilo, tumeamua sasa kutoa tamko kwa wale ambao wanataka kuliandaa hilo swala, na tunazuia vikali hasa kwa vijana wetu wa bodaboda kwamba wasitumike na chama chochote cha siasa kwa njia yoyote au namna yoyote, ili wasije wakapata matatizo hapo baadaye, kwani tunatambua uchaguzi umeisha, tunatakiwa tufanye kazi sasa na wateule walioteuliwa na walioamua ni wananchi wenyewe. Kwa hiyo tusiingie kwenye machafuko ambayo hayana msingi, maandamano ambayo hayana kibali wala hayajaruhusiwa. Sisi kama viongozi wa bodaboda tunasema tunayapinga vikali. Sasa nitoe rai kwa wale bodaboda wote, yoyote anayeendesha chombo cha moto kinachoitwa bodaboda au pikipiki, sisi kama viongozi, yoyote atakayeshiriki hatuko pamoja naye. Na ninajua sisi tunafanya biashara ya pikipiki, hatufanyi biashara na chombo chochote au chama chochote cha kisiasa. Tupo kwa ajili ya kutafuta hela, maisha, kulisha familia zetu, watoto waende shule. Kwa mimi nasema kama mwenyekiti, yoyote atakayesikia neno hili alizingatie, asishawishike wala kurubuniwa, maana tunakuwa tunaivunja kanuni zetu za chama. Sasa basi, tamko la chama, yoyote atakayekutwa au atakayefanya jaribio hilo, kwanza, kitu cha kwanza, kama ni mwanachama wetu, tukigundua ni mwanachama wetu, kitu cha kwanza sisi tuna taratibu zetu, kwa anafutwa wanachama na anakuwa sasa sio bodaboda tena, labda afanyie kwa pembeni. Na wale wote wanaoendesha pikipiki wakafanya hilo kinyume na utaratibu ambao tunaokwenda tunaoelekeza, basi sisi hatumtambui kama chama.